Day nikiingia kwa studio, before hata niwaambie ni nini tunaongea leo, naambia wamama marafiki zangu, sweethearts, mambo namna gani, nilikuwa nawaita ma sweetheart, hata napiga high five kwa hewa, nafikiria nimewasalimia wamama hapo nje, high five. Si mnajua huyu mama ni yule anasema FGM abana beseke ntorigo sara, hiyo ni kusema if hatukeketi watoto wasichana. Na wamama wanafurahia kwa sababu, Liz, mama hana option. Ukikeketwa, that is a scar.
True.
Hiyo ni kitu unabaki nayo for the rest of your life.
Forever.
Na mzee atasema, nimesikia kuna wale hawajakeketwa, wacha nionje.
Atataka kutry huko.
They try. Mama yeye ako mtiifu, anatulia na ngoja mume nyumbani. Na huko nje wanaume wakiongea kwa story kwa baa wanasema, "Hey, yule hajakeketwa."
Hiyo ndio kitu.
Ah, sasa anataka kujaribu. So mzee ako na alternative, wewe uko na alternative.
Wewe hauna. Back to our story. Baada ya kupata watoto mkaamua you settle down, saizi mna watoto wangapi?